Wa Ngarenaro nani?
Of course ni Nigasia akifuatiwa na mdogo wake ambaye ni Janjaro.
Na ule mwingine yule kuna Mwirora afu kuna mwanetu ule Zidongarenaro.
Yeah. Mwirora. Zidongarenaro yeye haupambani ufalme wowote, ni mwana Ngarenaro, ni mwakilishaji wa Ngarenaro, lakini ukiongelea founder wa Ngarenaro ni Nigasi ambaye pale amemuinspire mpaka mdogo wake naye sasa hivi anatuwakilisha vizuri. Dogo Janja of course ni msanii ambaye anaga kabaya. Yaani katika wasanii wa Arusha naye mkubali. Janjaro anaga kabaya, afu anaishiki na watu wake wote ambao wanamjua kuanzia zero. Ajagi town afu akaanza kuita mapedeshe sijui nini, oh sijui njoo hapa sijui nini, tajiri afadhali nimekuona. Yeye akija town yeye ndio fogo anaita machali wake wale wote wa hali ya chini. Baba niko sehemu fulani, mshikiwe na fulani na fulani na fulani, wote mnapewa chakula, mnaondoka zenu na manauli pia fresh na mkubali hana kabaya.
Tuende zetu kwenye mavoko mwanangu. Kakandole kidogo.
Wamekalia ndole, mbombe zikizidi watakalia dole. Walizani nitafeli, imebaki story. Walizani nitafeli, zimebaki tori. Na wachora kama wino, hapa tuko ngari na sio kino. Jino kwa jino, leo nyoka kafa kwenye shimo. Nitazikwa mwenyewe.
Ndole. Wamekali.
Wamekalia ndole, mbombo zikizidi watakalia dole. Wamekalia ndole, mbombo zikizidi watakalia dole. Si unajua wenyewe, baba yako wenyewe. Si unajua wenyewe, manzi yangu wenyewe.
Bana, nikwambie ni Kiswahili TV na wanaotukimbizana na sisi kama vile Magavia anawaambia pia wanakalia ndole.
Yeah, of course.
Ni hatari.
Kwa Kiswahili wameshakalia ndole. Yaani waongeze juhudi warudi kwenye chati zao, lakini kwa sasa channel ndio habari ya town Kiswahili wamekalia ndole. Kwa Kiswahili watakalia. Haikatai kwa wakuu.
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki, baada ya ndole kitu gani kinakuja?
Mfululizo wa ngoma zinafuata, kuna mapishi yako yashapikwa, sipendi kuwatajia na masurprise.
Ndio.
Maana kuna wasanii wengine hawanaga hata idea. Wakisema kuna, ukiwaambia tu kuna collab inakuja na msanii fulani na lenyewe halina akili lijiongeze laanza kumpigia simu, baba nataka tupige collab. Sasa hiyo inakuwa tunaweka mipango yetu wazi, afu watu ambao hawana akili wanaanza kuigia, haijapendeza.
Haijakaa fresh. Okay, neno lako kwa mashabiki la mwisho.
Nawapenda sana, waendelee kunifuata, wameniweka juu na bado sitawaangusha, nitazidi kuwa juu zaidi ya mnara wa Babeli. Yeah.